Mwalimu Yusuf Ali Rajab, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Tuko kwenye eneo hili ambalo tunategemea siku ya kesho kutakuwa na mkutano wa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, ambaye atawasili kesho katika mkoa wetu wa Songwe. Tutakuwa na mkutano katika eneo la Tunduma, lakini tutakuwa na mkutano hapa Vwawa. Sasa nikiwa kama mwenezi wa mkoa, tunawahabarisha umma kwamba Watanzania na Wanasongwe kwa ujumla waweze kujitokeza katika eneo hili. Sisi kama chama tumefanya maandalizi ya kutosha. Hili eneo kama mnavyoona maandalizi yanaendelea, ni eneo ambalo litabeba watu zaidi ya 70,000 na tunategemea watakuwepo wote na wengine watakosa maeneo ya kukaa. Watu wanakuja kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale mazuri aliyoyafanya katika mkoa wetu wa Songwe. Tumeona sisi kama mkoa tulikuwa hatuna hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini ni katika kipindi cha uongozi wake tumekuwa na hospitali ya mkoa wa Songwe ya rufaa. Zamani ilikuwa watu wetu wanakwenda kutibiwa hospitali ya rufaa ya Mbeya, lakini pia kabla ya mwaka 2020 tulikuwa na hospitali mbili mkoa mzima wa Songwe wenye halmashauri 5, lakini leo tunaongelea tuna hospitali 5, kwa maana ni ongezeko la hospitali takribani 3. Lakini vile vile tunaona kwamba kuna ongezeko la idadi la zahanati. Tulikuwa na zahanati 155, lakini leo tuna zahanati 214, ni ongezeko la zahanati 59. Tukija katika sekta ya elimu, vile vile Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya vizuri, lakini vile vile mikopo ya vijana imetolewa, mikopo ya kina mama na wengineo. Kwa hiyo watu wanakuja kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kusikia yale ambayo atayafanya kwa miaka 5 ijayo. Miaka 4 ya uongozi wake wameona nini amefanya. Kwa hiyo sisi kama mkoa leo tulikuwa katika maandalizi, tumefanya jogging kubwa sana pale Tunduma iliyokuwa na vijana zaidi ya 10,000. Tunategemea mchana wa leo tuwe na matembezi katika mji wa Vwawa ambao pia itakuwa na watu wapatao 10,000. Lakini katika eneo hili leo kutakuwa na mkesha, vijana wa UVCCM watakesha mpaka asubuhi katika maeneo haya, the same kule Tunduma. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na yote hii ni kwa sababu ya Songwe lango kuu la SADC. Sisi hatuna shughuli ndogo, tunakwenda tunafanya na tunafanya kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo wito wangu nikiwa kama mwenezi wa mkoa, watu waje wajitokeze kwa wingi ili waje wasikie serikali ya Chama cha Mapinduzi ina mpango gani katika mkoa wetu wa Songwe kwa miaka 5 hii inayokuja. Kesho watasikia tumefanya, tumefanya, tumefanya. Endeleeni kutuamini ili tufanye, tufanye, tufanye. Tofauti na wale wenzetu, wao wanasema tutafanya. Sasa huu ni utabiri wa kisiasa na hatuwezi kukubali kufanya majaribio, kwa sababu siasa ni maisha. Hatuwezi kukubali kufanya majaribio na sumu siku zote haionjwi. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waje wajitokeze, wamwangalie mama mahiri, kiongozi hodari, Chifu Hangaya, Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Kesho atakuwepo katika viwanja hivi vya hapa Takri Mbimba, lakini pia atakuwepo katika viwanja vya pale Tunduma. Tunatoa shime, Wanasongwe wajitokeze kwa wingi. Songwe watu wake ni wema sana, tunaamini watajitokeza kwa wingi sana. Tukumbuke hatuna jambo dogo. Yote haya tumesema ni maandalizi, zaidi ya watu 70,000 watakuwepo katika viwanja hivi vya Takri hapa Mbimba. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.